Waswahili tumekuwa ni watu wa misemo mbalimbali, misemo ambayo imekuwa ikitupa wakati mgumu kutafsiri ili kuleta maana au mlengo wa msemo huo. Moja kati ya msemo ambao hata mimi unipa wakati mgumu ni ule msemo unaosema bahati haiwezi kuja mara mbili. Kinachonipa wakati mgumu kwa kutafsiri msemo huu ni huyu kiungo mahiri wa kimataifa wa Serbia ambaye yeye bahati imemkuta mara tatu. Je, msemo huo hauna mahusiano kwenye michezo? Hii ni Sports Back to Back ya Clouds Digital. Mimi naitwa Philip Nyiti au Big Phil. Mwaka 1978 mwezi Septemba tarehe 11, wanandoa wawili waliojulikana kwa majina ya Borislav na Grajika walipata bahati ya kupata mtoto mwenye bahati ya kipekee katika maisha yake ya soka. Huyu si mwingine ni kiungo mahiri wa Serbia Dejan Stankovic. Akiwa na umri wa miaka 20, Stankovic alianza kupata bahati yake ya kwanza baada ya kuwa miongoni mwa wachezaji wa timu ya taifa ya Yugoslavia waliowakilisha nchi hiyo kwenye fainali za kombe la dunia nchini Ufaransa mwaka 1998. Baada ya michuano hiyo kumalizika na wenyeji Ufaransa kuwa mabingwa, taifa la Yugoslavia liliingia kwenye machafuko ya kisiasa na kusababisha taifa hilo kuvunjika na kuundwa kwa mataifa matano. Miongoni mwa mataifa hayo ni Serbia and Montenegro. Bahati ya pili ya Stankovic ikarudi tena mwaka 2006 katika fainali za kombe la dunia nchini Ujerumani. Stankovic alichaguliwa tena katika kikosi cha timu ya taifa ya Serbia Montenegro kwa kuwa kiungo huyo alizaliwa katika jiji la Belgrade ambalo lipo ndani ya nchi hiyo. Miaka michache baadaye taifa la Serbia na Montenegro likavunjika na kuundwa kwa nchi mbili ambazo ni Serbia pamoja na Montenegro. Mwaka 2010 Dejan Stankovic alivunja mwiko wa Waswahili kwa msemo wa bahati haiwezi kuja mara mbili na kuupa uaminifu zaidi ule msemo wa bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, pale ambapo alikuwa nahodha wa kikosi cha wachezaji 23 wa timu ya taifa ya Serbia iliyoshiriki michuano ya kombe la dunia nchini Afrika Kusini. Hapo ndipo Dejan Stankovic aliweka historia ya kuwa mchezaji wa pekee duniani kucheza fainali tatu za kombe la dunia akiwa na mataifa matatu tofauti. Je, msemo wa Kiswahili wa bahati haiji mara mbili au husiki kwenye michezo? Hii ilikuwa Sports Back to Back ya Clouds Digital kwa leo. Tukutane tena next time. Mimi naitwa Philip Nyiti. Usiache kutufuatilia kwenye Instagram @BigPhil, lakini pia waweza pia kutucheki kwa comment zako kwenye Instagram ya Clouds TV, pia utatupata huko, lakini pia kwenye YouTube @CloudsMedia.